Kaka,
Mama.
usishangae sana kuona ugeni wetu. Hawa ni wageni wangu, huyu hapo ni mchumba wangu.
Yupi sasa katika wawili?
Nimekuja kumtambulisha mchumba wangu mimi.
Ah, nashukuru sana. Karibu sana. Kumbe ni bwana shemeji.
Karibuni sana jamani. Karibuni, hapa ndio nyumbani.
Wewe ndio ulikuwa unatusumbua, oh, nitamleta.
Ndio yeye.
Karibu sana bwana huyu bibie, sisi ni binti pekee katika watoto watatu. Kwa hiyo ndio kinda wetu. Sasa kama umekuja wewe basi jua kwamba una mtu anaangaliwa kwa macho mawili na kaka zake.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana bwana hapa unapoishi. Nadhani swala litachukua muda eh. Bora umefika muda mwafaka.
Inakuwaje?
Sawa.
Karibu shemeji. Karibu shemeji.
Brother, niko na shida na mitano.
Sawa, utapewa. Ila sasa kaa kwanza hapo utambulisho. Mdogo wako Sabrina ametuletea ugeni. Huyu unayemwona hapa nyuma yako, sijui niseme katika wawili, mmoja ni shemeji yako, ndio mchumba wa nani, wa Sabrina.
Sijakuelewa unasemaje?
Nasema huyu hapa unayemwona hapa ni mchumba wa Sabrina. Leo ameamua kuja kujitambulisha hapa tumfahamu. Kwa hiyo vizuri na wewe ukawafahamu ili kesho na kesho kutwa kuamua jambo usiwe na maswali ya kujiuliza.
Wewe mchumba Sabrina uko wapi limuone?
Sasa umetoa mgongo utamuonaje huyu hapa? Huyu ndio mwenyewe. Anaitwa bwana nani?
Mudi.
Bwana Mudi ni shemeji yetu. Hata ukikutana naye mtaani huko muheshimu. Maana wewe ni mambo mengi.
Huyu bwana ndo amuoe sister yangu mimi.
Ndio mchumba wake.
Huyu boy hawezi kumuoa sister yangu.
Kivipi sasa hawezi kumuoa?
Nimesema huyu boy hawezi kumuoa sister yangu mimi. Brother, nisikilize. Mimi ndo naishi mtaani. Unanielewa? Mimi mtaa naujua vizuri kuliko unavyofahamu wewe. Si unanielewa baba?
Nakuelewa, zungumza.
Unanielewa baba mdogo? Mimi mtaa naujua vizuri.
Vizuri.
Afu blaza yangu nakuishi. Huyu amuoe mimi.
Ha.
Tulia. Unanijua? Nikilianzisha mlango yoyote ule kuongea chochote hapa ndani. Ondokeni.
Sasa subiri, ngoja, unatakiwa sasa udadafue ana tatizo gani?
Blaza tulia.
Sasa unamuondoa tu, muondoa kwa kusuda zenu, mimi nitajuaje sasa?
Wapo Wanyamwezi wa kumuoa dadangu mimi, sio huyu boya. Sasa sikia niwaambie.
Sawa? Unasema hawezi kumuoa, lazima udadafue kwamba kwa sababu ipi. Weka wazi ili tujue. Tunajuaje kama mna mambo yenu huko mtaani?
Mimi nikikwambia hivyo inabidi unielewe mimi. Nishakwambia huyu boya hawezi kumuoa sister yangu, unielewe hivyo. Oya wewe. Usiniletee selenge unajua. Nikikiwasha na mtu yoyote ule wa kunizuia hapa ndani ya nyumba. Si mnanielewa? Jikatae. Oya blaza. Jikatae.
Kaka.
Oya wewe.
Mume wangu, kinachoendelea hapo unafurahiwa nacho?
Tula. Oya tula.
Ameshasema yeye ni mtu wa mtaani, mimi wacha nikae kati kwanza. Sijajua hapa nini kinaendelea. Wanajuana hao. Subiri kwanza mambo yatakaa vizuri.
Babu ondoka.
Sawa.
Mudi.
Sawa. Shemeji.
Wataka tuharibie maisha ya bwanetu au sio?
Kaa kwanza.
Kwanza nisikilize bwana. Sikiza kwanza brother.
Kaa kwanza. Unaniheshimu? Kaa.
Brother, nakaa kwa heshima yako. Lakini usiniambie design kama unaniweza. Nakaa kwa heshima, wewe ni brother, nakuliza.
Zungu, unajua kwamba maisha ya mdogo wetu tunayo sisi. Kuna mawili hapa. Kuharibu au kupatia. Sasa hiki kilichojitokeza hapa nataka kujua uko sahihi au mna mambo yenu ya wewe na Bwana Mudi huko mtaani.
Brother, mimi niko mtaani 24/7. Mtaa naujua very well. Mtaa naujua kuliko maelezo. Uboya hawezi kumuoa dada yangu. Wako Wanyamwezi ambao ile wakitulia na sister ile tinta, unajua sister hapa amechili kibosi. Sio uboya alokuja hapa.
Wifi. Wifi. Wifi yangu, najua napitia wakati mgumu sana, ila mi naomba haya yote yatapita na kuahidi wifi yangu, yote yatapita, sawa? Najua shemeji anakuforce ukaolewe, najua utaenda kuishi maisha gani, najua utaenda kuishije kule. Usikilize moyo wako unavyokuambia wifi yangu, usilie, sipendi kuona unalia, sawa? Mi nitaongea na mume wangu, sawa? Nitaongea na mume wangu, nitajua namna gani ya kufanya. Usilie, sawa?
Sasa hivi kaka anataka nini kwangu lakini?
Najua. Usimsikilize shemeji yule. Anakuforce kule uende ukaolewe. Anajua utaenda kuishije. Eti wifi yangu. Anajua utaenda kunyanyasika kiasi gani. Usikilize moyo wako unachokwambia. Haya yote yatakuwa sawa. Mimi nitajitahidi kukaa na mume wangu, nitazungumza naye vizuri. Najua atakuwa sawa sawa. Usilie.
Kaka ya nini lakini? Namjua kaka ni mbaya, hapendi amani yangu.
Hapana, mimi nitajitahidi kuongea na mume wangu. Sawa? Nitajitahidi kuongea na mume wangu na mimi atanielewa. Hapo shemeji sijui muda mwingine anakuwa kama anapandwa na vitu gani kichwani. Mimi nitajitahidi kuongea na mume wangu. Sawa? Nitajitahidi kuongea na mume wangu. Kwa nini anakuforce, anakuchagulia mwanaume wa kukuoa? Haiwezekani. Alafu anakuja sometimes amelewa, alafu unakaa unamsikiliza. Usilie wifi yangu. Utakuwa sawa. Mimi naamini mume wangu ataelewa. Usilie. Basi wifi, basi. Inatosha. Usilie sana, sawa? Usilie.
Mwambie kaka atanitetee.
Nitaongea naye. Nitaongea naye.
Kuna nini hapa?
Mume wangu, bora hata ulivyokuja. Maanake hivi kila nikijitahidi kumbembeleza, bado anaendelea kulia, hata sijui tunamsaidiaje. Usilie wifi. Yule shemeji ni mtu wa kumzoea.
Sio furaha tu, yaani nina happy, nina amani ya moyo. Hey. Hebu sogea kwanza hapa.
Mbona kuniambia shoga yangu furaha kidogo?
Furaha, Mudi.
Mudi tena.
Mudi si alienda kutambulisha kina Sabrina.
Ikawaje?
Ehe. Familia wamemtimulia huko. Hata kumuona.
Hebu usiniambie mwenzako.
Yaani si hata nifanyeje?
Wewe usiniambie shoga yangu. Mbona vituko? Kani ilikuwepo vile. Kweli jamani, na shoga yangu sasa hapo ndo fursa naye. Usikae kizembe. Ndio hiyo sasa kashafukuzwa. Ndo fursa yako atakuwa ujibebishe mtoto wa kike. Jiachie. Mbona kwa mshamba mshamba shoga yangu? Kama mtoto wa kijijini kumbe mtoto wa mjini. Usupe waambiwaje na wewe? Sawa.
Hapo nimepata somo. Yaani udugu wangu kama somo hapo leo umenipa. Yaani katika siku zote nilizokuwa nasubiria unipe maneno ni leo.
Hebu nipe kwanza.
Shoga yangu nikifika pale kwa Mudi. Mudi, unajua mimi nakupenda.
Siwezi kukuacha tena. Najua makosa nilikufanyia. Naomba unisamehe. Mimi ndo sukari yako na wewe ndo chumvi yangu.
Tuondoke na wewe, ushaanza mambo yako.
Tatizo wenyewe unapenda umbea. Yaani ni kichwa ile umbea umbea tu. Muone.
Hivi niliagizwa nini kwanza?
Nini?
Sasa mbona za mambo yako?
Umeona mtoto kaanza kuwa jeuri. Mimi naongea yeye anaondoka. Design kama hapa mimi naongea pumba au sio? Naongea utumbwa.
Hapana, kwa kilichojitokeza lazima avurugwe, kwa sababu haya ni mahusiano. Wewe umeleta lingine wakati kulikuwa kuna lingine. Sasa lazima achanganyikiwe. Kwa hiyo hapo tunatakiwa tuende taratibu, tutampoteza huko.
Kwa nitoe vitano.
Sawa, kweli kuchukulia ndani.
Wanamleta mtu mwanangu anataka kuharibu dili, mimi nakula hela nje huko afu anataka kuleta mambo yao ya kiwake. Sio nileta upumbavu hapa. Ngoja nifanye tena nimlete yule mwamba mapema sana. Dili lisije kuadilisha sasa hivi. Oya ba mdogo.
Eh, nyumbani.
Hapa ndo nyumba, hapa ndo maskani.
Okay.
Huyu hapa ndo mke wa blaza.
Ah, okay.
Design kama ndo mama mji.
Mama mjini. Sasa hizi
Salama.
Ngoja nikuitie mali yako.
oh,
Oya.
ndio.
Mali hii hapa.
Okay.
Oya sister, huyu ndo mwanaume ambaye namtaka mimi. Mnyamwezi. Sijui unanielewa?
Sawa.
Sasa nenda kaongee naye. Ba mdogo, akizingua chocho,
Ezo. Chochote.
akileta mazinzong yoyo, niko ndani.
Yoyote. Ah, nakubali sana Zuu. Asante sana.
Kaka.
Kaongee naye.
Tuzungumze mara moja. Tuzungumze kidogo. Unajua nimekutoa kidogo pembeni ili tuwepo na machache kuzungumza mimi na wewe. Mpaka mimi nafika hapa nyumbani kwenu nimeshazungumza mengi sana na kaka yako. Unajua kakako ni rafiki yangu wa karibu sana, na nikaona kwamba urafiki wetu usiishie hapo, nahitaji niwe ndugu kabisa kwenye hii familia yenu, unaelewa eh? Kwa hiyo nikamwambia kakako kila kitu na haja ya moyo wangu yeye anaijua, na mpaka unaniona nafika hapa ni kwamba mimi nimetokea sana kukupenda, umeelewa? Nahitaji uwe mke wangu. Unaona vitu vidogo vidogo kama hivi, hii nyumba yenu haijapigwa plasta vizuri, inatakiwa iskimiwe, ipakwe rangi, ni vitu vidogo ambavyo mimi nitavimaliza kwa muda mchache sana. Alafu kitu kingine usichokijua ni kwamba kuna gari ambayo nimeagiza.
Baba. Unaongea sana. He! Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nina mtu wangu.
Ndo mimi hapa sasa, umesikia? Ndo mimi huyo mtu wako.
Sijamaliza. Mbona unaongea sana wewe? Mimi nina mtu wangu. Ananipenda, ninampenda. Ananijali, ninamjali. Tafadhali, naomba tusiharibiane siku. Ninampenda, ananipenda. Ninamjali, ananijali. Wewe kaka alikokutoa toa huko mimi sielewi umetoana wapi? Sijui kuna mchumba hapa, hamna mchumba. Tafadhali.
Sikiliza nikwambie, hebu nielewe kwa haya tu haya machache nayozungumza, kwa sababu mpaka huu wakati mimi nimeshakupenda kwa dhati kabisa. Unatakiwa nikubalie niwe wako kwako, ili na mimi nikajiite mwenye bahati. Umeelewa? Eh? Wewe ni mwanamke mzuri sana, umeelewa? Ni mwanamke mzuri ambaye unahitaji uishi sehemu nzuri, mazingira mazuri. Hapa pote hapa nitapiga fence, nitatengeneza mazingira mazuri hapa nyumbani, na kama unavyomwona kakako anapokuja hapa nyumbani analeta sijui mboga mboga, ni mimi. Umeelewa? Yule kakako akileta mboga akifanya nini, ni mimi ndo nazingatia hayo mazingira yote. Sawa? Kwa nakuhitaji wewe uwe mke wangu mzuri, tuishi pamoja, sawa mama?
Usishike. Hizo mambo sijui zana, sijui anakupa sijui nini, sijui unampa sijui hainihusu. Hayo ni mambo yako wewe na kaka yangu mimi. Si unanielewa? Mkiwa mnagawana hivyo vitu mimi nakuwa sipo. Si tunaelewana? Sasa tafadhali naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe fanya tu kunisaidia mimi.
Haina, sio kukusaidia. Yaani mimi nataka nikuoe kabisa, nikuweke ndani uwe mke wangu, pika pakua. Yaani sio kukusaidia.
Hivi mbona anaongea sana lakini jamani?
Kwanza sifa ya kwanza hiyo ushaiharibu. Sipendi hata naongea sana. Wewe fanya kunisaidia kitu kimoja. Mimi wewe sikutaki, sikupendi. Lakini naomba tukitoka hapa, wewe ndo mwambie kaka hivi, mimi hapa nimekukubali. Si ndio? Yaani utafadhali usimwambie kaka nimekukataa kwa sababu kaka varakati yake analijua.
Sikiliza, sikiliza. Mimi hicho kitu siwezi kukifanya kabisa. Siwezi kufanya kabisa hicho. Mimi nakupenda. Kwa nini wewe usinielewe? Basi kama unitaki nikamwambia kaka yako sasa kwamba umenikataa. Si ndio? Nikamwambia kaka yako umenikataa kama alivyosema.
Sasa sikia nikwambie. Wewe kama unakumwambia nenda kamwambie mimi ndio sikutaki, sikupendi na sikuhitaji. Nina mume wangu.
Kwa hiyo umekataa. Ina maana nikamwambia kaka yako kwamba wewe umenikatalia. Kama alivyosema kaka yako kwamba ukinikatalia nikamwambia. Si ndio?
Utajua mwenyewe. Nimekataa, sijakataa. Nishakwambia mimi na mtu wangu nampenda, ananipenda. Wewe na kaka yangu mtajaza huko kote ndio kumwambia.
Subiri kwanza. Mbona haraka unaenda wapi?
Mbona nisukuma mwanangu?
Kuna vitu vingi nataka niongee na wewe. Bwana utelezi kama utakufanya jambo na haraka haraka nini hapo?
Mbona nisukuma mwanangu?
Nimekusukuma kwa sababu kuna jambo la muhimu nataka nizungumze na wewe. Alafu wewe unaonekana uko rahisi unataka kuondoka.
Kuongea.
Sikiliza. Kuna hii issue ya dada yako. Sijapenda na sio mimi. Wana wote hawajaelewa hiyo issue. Yule dada yako mwache mwenyewe afanye maamuzi kwenye swala lake la mapenzi. Unaingilia nini?
Wewe umeanza lini kuingilia na kuyajua mambo ya familia yangu?
Sikiliza Zungu. Nakuelewa. Najaribu kuingia kwenye kichwa chako na kuona nonsense, unataka kuingia tumbo tu. Yule dada yako ni mwanafamilia, lakini yule ni mwanajamii. Naingilia kwa sababu yule binti ni mtu mzima, anatakiwa kufanya maamuzi yake mwenyewe kuhusu mahusiano. Acha ufala wewe.
Umekuwa mjumbe au sio? Au umekuwa mwenyekiti wa mtaa kwamba wewe kila kinachoendelea mtaani wewe ndo wakusolve? Sisi tumekwambia tumeshindwa hilo swala. Kwenye familia yetu tuko mtu tatu. Yuko blaza, nafuata mimi, afu yule ndo anafuata mdogo wetu. Sisi hapa ndo wenye jukumu la kumwangalia ule mtoto kila kinachoendelea. Si unanielewa? Nyie wote mlokwa huku wote mapaka tu. Yaani nyie jamii yote nyie mapaka tu, hamjui chochote. Ule mtoto akiumwa, mimi na blaza ndo tunakaa chini, tunatulia, tunaumiza ndonga, ule mtoto anaenda hospitali. Si unanielewa? Sisi mimi na blaza ndo tunakaa chini, tunasangalai huku na huku, wale watoto nyumbani pale wanakula. Sisi ndo wenye jukumu la kufanya kila kitu.
Wewe tulia Zungu, sikiliza. Acha kuingilia mahusiano ya dadako na mchezo wangu.
Ba mdogo, nitaendelea kuingilia na yule ni dadangu na uniambii chochote ba mdogo. Sema unachotaka.
Oya, mimi sio babako.
Sema unachotaka ba mdogo.
Mimi sio babako.
Ba mdogo, yule sister yangu na uniambii chochote. Si unanielewa? Yule sister yangu, yule damu yangu mimi.
Au sio?
Kamwambie mwenzio atafute hela. Wako Wanyamwezi wenye hela ndo atamchukua yule mtoto. Na Mnyamwezi yupo kwa babake, muda si mrefu atafunga ndoa. Sio yule mchimba chumvi macho amemtoka tu yule hana kitu kama ndugu.
Kwa babako, ipo siku yako. Ipo siku yako.
Kamwambie mwenzio atafute hela. Chumba tu wewe. Unaingia kwenye familia yangu, unaijua familia yangu ba mdogo.
Umutima wawe umuhe wose ukungana, umenye kwagukunda, umurinde kubabara.
Unafanya nini? Nyumbani muda wote unakaa wewe huko. Mpaka mke wangu.